Karibu mpenzi mtazamaji, tuungane pamoja kwenye simulizi ya picha. Ninayekuletea simulizi hii naitwa Jaffar Rashid, nikiwa chini ya uongozi wa JR360FILMs. Na leo tunakuletea season mpya kabisa ya Kitanzania iitwayo Urafiki. Tuungane pamoja ili tujifunze, kwani kuna mengi sana ya kujivunia ndani ya Urafiki. Pia kuna mengi ya kujutia ndani ya Urafiki. Tuungane pamoja ili tujifunze. Narudia, lengo tujifunze.
Mbona leo una furaha hivyo baba?
Yaani mama, leo siamini, yaani siamini, ndoto zangu zinakwenda kutimia.
Ehe. Eh?
Ndoto zangu mama zinaenda kutimia.
Ehe. Ehe, hebu niambie baba.
Ngoja nikwambie.
Ehe.
Yule ajabu. Si unajua kama na ile simu kubwa kubwa ile ya ile zile za kugusa gusa ile.
Ndio.
Sasa ni tulikuwa tunaangalia angalia matokeo ya watu waliofaulu. Na mimi nimejiona mama nimefaulu. Nimefaulu mama. Nimefaulu. Yaani hapa nina raha. Yaani
Shangazi yako akisikia baba hizi taarifa atafurahije? Maana yake alikuwa ameshaahidi, alikuwa ameshasema kwamba ukipasi unaenda kusomea mjini.
wewe mama.
Nampa taarifa leo leo.
Yaani nilivyojiona tukasema hivi ni mimi au nimejifananisha?
Kweli kabisa mwanangu.
Bali shidi. Yaani
Halo hivi. Habari za huko? Halo. Na vile usiku umeshalala. Hivi. Nataka nikufahamishe hivi. Ile ndoto yako ile imekamilika. Kuhusu mwanao Jafari amepasi. Amepasi wifi. Asante. Nakwambia acha tu wifi. Hivi geregere hivyo napiga. Na unaona furaha kubwa. Mimi mwenyewe wifi nina furaha hapa. Ulijaniona tu moyoni mwangu. Na furaha kubwa sana. Wifi. Utamtumia nauli eh? Haya, asante wifi yangu, nashukuru. Asante sana wifi, asante. Haya. Nashukuru sana wifi, asante bwana. Haya, utamsalimia kaka yangu, siku mwema. Haya, asante. Haya, Haya, ongea na Jafari basi. Haya. Ongea na shangazi yako baba.
Haya. Halo shangazi. Naam.
Asante shangazi. Shikamoo. Namshukuru Mungu kwa kweli. Hata mimi siamini kwa kweli. Ndio. Haya, nashukuru shangazi. Haya. Haya. Haya, ongea na mama.
Haya wifi. Haya, asante, usiku mwema. Haya, msalimie kaka. Haya, tunashukuru sana, asante. Haya. Haya. Huyo Jafari, sijui ameenda wapi. Jamani, mtu anatoka bila hata kuaga. Hawa kuku wanakunywa kweli? Hapana. Mbona tena umekuja?
Kwani? Eh?
Ngoja nikupe simu ukatoe hela, shangazi yako ameshatuma nauli.
Ah, sasa hivi tu mama.
Hadi kesho naenda mjini kabisa.
We. Ngoja. Simu ipo. Huku ipo.
Simu imo ndani.
Ipo umeweka simu gani?
Ngoja nikachukue. Haya bana, nenda katoe hela sifa huko.
Hii hapa.
Kesho naenda zako mjini.
Haya mama.
Haya. Jafari, wahi basi, bado tuko humo ndani.
Nakuja mama.
Muda umeenda huko. Mpaka afike mjini, si hatari. Basi hata mwenye kwenda mjini anaenda bila hata kuchana nywele. Hebu leta ukabegi ukachane nywele kwanza. Ndio unaonekana kabisa umetoka kijijini mwanangu. Nenda mjini unaonekana kabisa kama wewe umetoka kijijini kabisa. Unaona? Kula ni mjini bwana. Umeona? Umependeza mwanangu. Nako kasuti uliachwa na marehemu baba yako. Unafika na wewe mjini unaonekana bosi ga?
Leta nishike maharage.
Maharage tampelekea shangazi yako. Sasa mwanangu, usia wangu ni huu. Unaenda huko mjini, uelewe kilichokupeleka ni kitu gani.
Ndio mama.
Ukifika huko mjini, wewe ndio baba wa mji mwanangu. Utakuja kufika nepi huko? Maana yake mjini kuna wanawake wazuri. Utaacha masomo yaliyokupeleka uanzane na masuala ya umalaya. Jamani, hata baligwa na maso kutukura.
Sawa, mimi nimekuelewa na mimi niseme labda nitajitahidi kwa kadri ulivyonilea labda. Maana malezi yako ndio mwongozo wangu mama. Nitajitahidi kwa kweli. Nitajitahidi. Mimi nimefuata shule mjini. Nitahakikisha nimetimiza ndoto zangu na niweze hata nikutoe kwenye hili baka lako. Yaani ndoto, yani natarajia kwamba nije niwe mtu mwingine kabisa mama. Kwa hiyo sidhani kama nitakuangusha.
Sawa sawa baba, sawa. Sawa mwanangu.
Ni hivyo mama.
Asante sana mtoto wangu. Uelewe kilichokupeleka baba.
Kabisa mama.
Usome baba.
Sawa.
Si unaona mawaziri, marais kwa sababu walisoma.
Ni kweli mama.
Nenda ukasome na mimi nakuombea dua. Ufike salama mwanangu.
Sawa mama.
Haya, msalimie shangazi yako.
Haya mama.
Haya, safari njema.
Sawa.
Mungu akipenda tutaonana mwanangu.
Haya mama.
Weke daftari lake vizuri. Na kila mmoja weke daftari lake vizuri. Na kama unajua hujaandika utanipa sababu kwa nini hujaandika. Maana yake hizi tabia zimeshakuwa endelevu sana. Kwa hiyo wewe ndio mimi nakupa kazi, unaona mwalimu ni mpumbavu, hafai.
Hapana mwalimu,
Hapana, kwa ajili gani mbona kazi hujaandika?
mwalimu, siku uliotoa kazi mimi sikuwepo.
Ukuwepo shule wakati wenzako nimewapa kazi, nimeambiwa ambao hapo shule mwapatie kazi wafanye.
Yaani nilikuwa naumwa kiasi kwamba yani.
Sasa ulituma taarifa, shida sio kuumwa shule, ulituma taarifa akapatikana. Mwalimu wako darasa na taarifa. Kwa ujitahidi kazi iandikwe. Hakikisha kazi inaandika, baadaye naenda ofisini mfuate uniletee kazi yako hiyo.
Asante mwalimu.
Kazi yako iko wapi?
Nilikuwa naomba.
Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa na taarifa ya kuumwa.
Ndio.
Kibali unacho?
Ndio.
Kwa mwalimu nani?
Mwalimu Wema.
Mwalimu wangu, kazi nimetoa jana, maana jana ulishindwa kufanya kazi hata kama ulikuwa unaumwa, ina maana ulishindwa kutuma taarifa.
Niliomba ruhusa.
Au uliomba ruhusa kwa nani? Wewe unaenda unaomba ruhusa mwalimu nani? Lazima ruhusa unakuomba muombe mwalimu wa darasa. Au ulishindwa kuomba ruhusa kwangu? Unategemea mimi? Mbona wenzako walikuwa wanaumwa lakini wamefanya kazi vizuri na wameletea leo nimeimaki vizuri na nimeangalia darasani. Ina maana ulikuwa unashindwa kutoa taarifa kama ulikuwa unaumwa.
Aisha toa taarifa. Aisha toa taarifa.
Mwalimu gani alitoa taarifa? Huo ni uzembe ambao mimi sitaki. Nataka na meza sipendi mwanafunzi mzembe wa hivi. Huo ni upumbavu.
Niliomba ruhusa mwalimu.
Uliomba ruhusa kwa nani? Una kibali? Una kibali cha ruhusa kutoka kwa nani?
Mwalimu nani?
Mwalimu nani? Kutoka kwa nani? Na yeye nani akupa ruhusa? Ni mkuu wa shule. Yeye ni mkuu wa shule. Mwenye ruhusa kutoa barua, kutoa vibali wanafunzi kwa nje ya shule ni mkuu wa shule. Yeye ni nani akupa hiyo barua? Kazi siku nzima, ina maana jana ulishindwa, hamna uthibitisho unaonesha kama ulikuwa unaumwa. Unashindwa kufanya kazi kweli? Huo ni uzembe na ni upuuzi. Mfuate ofisini.
Jafari, Jafari. Ndugu yangu, mbona ghafla hivyo? Maana umetoka darasani umeenda ofisini, umetoka ofisini umerudi darasani na kuchukua mabegi hatimaye unaondoka. Mimi sielewi.
Yaani uticha bwana, yaani sio ni sifa, sio ni nini.
Hizo nini hasa kilichokupata ofisini?
Kilichonikuta ofisini ndugu yangu ni balaa tupu yani. Yaani ni hatari. Nimepigwa kama mbwa yani. Yaani kama mbwa yani.
Tatizo ndugu yangu, wewe ulivamia gari kwa mbele.
Sijakuelewa hapo.
Kwa hiyo ina maana wewe ufahamu kama Shamsa anatoka na mwalimu.
Shamsa?
Shamsa wako huyo. Yaani hii ndio starehe sasa kwa mwalimu.
Shamsa.
Una maana uniamini ninachokizungumza mimi kwamba Shamsa anatoka na mwalimu. Haya yote anakufanyia ni kwa sababu ulimchukulia Shamsa wake.
Da. Yaani kama maigizo hivyo. Hayo unaniambia mimi sielewi. Shamsa kabisa.
Soma igizo anayokuambia ndugu yangu, kwa sababu anasema ukila vya mbwa uwe na mbio.
Ko hivi teacher kweli hamna bana, haiwezi ikawa hivyo.
Sasa yani shule yote yetu hii hapa yote nafahamu ya kuwa Shamsa anatoka na mwalimu. Na mwalimu anakufanyia visa hivi vyote ni kwa sababu wewe umemchukulia mtima wake. Mwalimu anampenda Shamsa, hili ni kitu ambacho kiko wazi juu sisi wanafunzi walifahamu hilo.
Kwa hiyo mwalimu ameamua kula vifaranga wake yani.
Hilo lenyewe liko wazi. Maana shule nzima hii tunafahamu kuwa Shamsa toka na mwalimu. Hatujajua sasa uongozi wa shule hili swala alijafika kwenye uongozi wa shule.
Aidha
Kwa
Shamsa anatembea na mwalimu.
Shamsa anatoka na mwalimu. Huyu tunatoka tunasoma darasa hilo. Kwa hiyo ndugu yangu ninachokuomba, sababu najua una mipango yako baadaye, una malengo yako baadaye. Hivi Shamsa asije akakusababishia wewe ukakosa mwangaza wa baadaye, inabidi uachane naye. Vumilia, tunajua ni maumivu makubwa utakayopata kwa muda mfupi, lakini achana na Shamsa.
Sasa kuachana na Shamsa hapo, sidhani kama itawezekana. Maana nampenda, yani sidhani kama itawezekana.
Jafari, kama ndugu yako, kama mdogo wako, najua lengo lilokutoa nyumbani kukuta shule ni kusoma, ndio kikubwa hicho. Sina tumaini kama mzazi alikuruhusu wewe kuja shule, akukwambia neno lolote la kuzingatia huko shule.
Nitaangalia ila kiukweli basi tu yani. Nitaangalia.
Ndugu yangu, usitengeneze furaha sasa kwa baadaye ukaja kuishi kwa huzuni ya daima na milele. Haitakuwa na maana aina yoyote. Bora uishi na huzuni ya sasa, baadaye uje kuwa na furaha milele.
Sasa kumwacha Shamsa hata nitaangalia.
Hili ni wazo na ni ushauri kama ndugu yako, lakini jiangalie sana kwa Shamsa atakupotezea kila kitu. Kuwa na elimu afu na pesa afu angalie, je, wewe mwanamke upe wa design wewe na yoyote ile utakuwa naye.
Hamna. Yaani kumwacha Shamsa kwa kweli hamna, ni kazi ngumu sana. Hujui tu yani. Ni basi tu yani.
Lakini mimi sina imani kama mzazi wako hakukuhusia swala juu ya wanawake shuleni.
Acha nitalifanyia kazi. Nafikiri ngoja nikapumzike kwanza maana tutayangalia hayo bana. Nafikiri kesho.
Mimi nikamalizie zile notes shule na hapo.
Haya.
Anko Ndibilaba. Anko Ndibilaba. Anko Ndibilaba.
Eh bwana, umefika? Eh, Mungu wangu.
Uko ushasinzia hivyo?
Ah, sio kusinzia. Kwanza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mimi lazima nikwambie.
Wewe vitu vyako utaacha lini?
Wewe uko humu ndani, wewe uko humu ndani.
Wewe kama mimi asubuhi naenda shule.
Asubuhi saa ngapi wakati mimi niko hapa muda mrefu? Nimekuacha humu. Kumbe ilikuwa ni jana. Nimekuacha humu unachokea chokea.
Bana acha utani wako bana.
Ah, sio utani. Mimi lazima nikwambie ukweli.
Kwa hiyo ufahamu kama mimi kila asubuhi naenda shule.
Eh bwana. Mimi sikujua. Unaona? Mimi nilikuwa nimelala pale, nikashtuka haupo.
Hebu siku nakuja kukuibia umelala pale pale.
Narako ni pia. Mimi nimecheza karate. Narako niweza. Ndio maana nimekuwa hapa.
Kweli.
Baba yako kaniweka hapa. Una lolote.
Bana.
Una jambo. Una huko pewa hata mia.
Kwa hiyo wewe una njaa.
Wewe nenda sasa una lolote hapo. Hapo njaa itaka kukuua.
Nenda zangu. Nishakuzoea.
Shanizoea. Shanizoea wapi wewe? Nani? Hujapewa hata hela. Eh bana we. Eh bana we, unajua kuna kila kiporo cha wali nimekula chote na njaa ilikuwa nakusumbua. We panda tu, mimi namwagilia maua. Nikukomesha sasa. So waga nakuombaga hata 200 unipe. Unaniona kama wewe mjanja sana. Nimekomba chote kwa makusudi. Takuona mamako ndo ananipenda wewe unipendagi. Mimi nilikwambia takukomesha.
Mimi nishakuzoea bana.
Oleshalezoea wapi una lolote. Mimi nabaki kumwagilia maua. We tangulia.
Haya bana, umetisha.
Una lolote.
Kwa hiyo leo unanikana.
Nani sasa kukani? Nani?
Mimi ndugu yako tambua.
Nani ndugu yako? Mimi na sura nyeusi kama hiyo.
Hey.
Nani sasa?
Hey.
Tumezaliwa pamoja.
Ngoja tamwambia mama mimi.
Achana na mama, eba nisamee ndugu yangu. Eba na basi ameisha ndugu yangu.
Namwambia mama tu uone.
Acha hivyo.
Ni watu mjanja sasa hivi.
Kiaje? Mungu wangu nisamee ndugu yangu. Naomba nisamehe.
Tuonana baadaye ndugu yangu.
Sirudi tena, acha hivyo.
Basi fanya mpango wa kabuku.
Nimejia.
Fanya mpango unipe buku basi.
Basi hamna shida, mimi nitakupa kwa mshahara wangu. Huu mwezi napokea, nakupa nisamee lakini. Acha hivyo.
Nimekumbuka. Kale kademu kingine. Nyumba ya jirani hapa. Nifanye basi mpango.
Basi hamna shida.
Mimi siongei na mama.
Hamna shida.
Kweli?
Hamna shida.
Kabisa.
Kabisa, ila usinisemee kwa mama yako bana.
Kweli. Sikiza mpango uko hivi.
Akanifukuza kazi.
Hakikisha leo leo unazunguka unamwambia kila kitu. Unajua mimi vya kuongea sometime issue.
Basi hamna, yani hamna shida ndugu yangu, hamna shida. Yani hamna shida ndugu yangu. Yani sikuangusha.
Usiniangushe. Ona ngozi na kuanguka wewe kama mtoto.
Bana.
Lini utakuwa wewe?
Yani bana sio kujua ndugu yangu warahi. Hivi umeniona?
Hivyo wageni wanatokea na kuaje?
Mungu wangu, basi bana, basi bahati mbaya. Oh.
Sikia basi, achana naye. Hakikisha kwa yule binti pale. Baadaye zunguka tu, yaani umwambie kila kitu. Unajua mimi kuzungumza hapo shida.
Yani mi ndio nakwambia, mimi tamwambia warahi, tamwambia.
Ila ukishindwa mimi namwambia mama. Na haribu kila kitu.
Usimwambia sitaka nifukuza kazi mimi. Na Mungu mwese napokea, nitakupa tabu huko.
Mimi sina shida na buku ila yule mtoto hapa jirani yetu.
Eti.
Unaona nampendaga sana.
Hamna shida, hamna shida, mimi tamwambia.
Ukishindwa tu mimi namwambia mama, na haribu kila kitu.
Usimwambie, usimwambie ndugu yangu.
Haya.
Usimwambie.
Haya, mimi nakukubali.
Basi hamna shida.
Haya.
Wana.
Hakika ukila vya mbwa uwe na mbio. Na hii naiona kwa Mwalimu Makulusa. Anataka kuniua eti kisa Shamsa. Shamsa, Shamsa, Shamsa. Nilikupenda sana Shamsa. Lakini shule nilifata elimu. Sijaja shule kuja kupigana na walimu.
Niambie.
Vipi kuhusu majibu yangu?
Majibu yako. Majibu yako yapi?
No, si kama hujui. Mwezi sasa umekatika nikupa karatasi yangu hujanijibu. Kila siku nimekutumia mtu, unakuja unaniambia oh, sijui una kazi, mara kuondoka. Shida nini?
Ah. Nimekumbuka. Sasa kama ni lile unalomaanisha wewe, huoni kama tunajidhulumu kuchanganya shule na mapenzi? Huoni kama sio sawa Sham?
No, kwa sababu mimi najua kitu ukikimanage hakina effect.
Ah, ni kweli, ni kweli kwa sababu wewe ndo unafahamu ulivyo, lakini sasa hebu tuangalie sasa usawa kwamba mfano tumeingia kwenye mapenzi mimi na wewe, kwenye uhusiano wa mapenzi.
Manake
Ni rahisi sana mmoja wetu au sisi wote kwenda tofauti na malengo yetu. Binafsi mimi nawaza shule kiukweli. Nawaza sana shule. Ndoto zangu sana nimewekeza kwenye elimu. Sasa tutakapokuwa tumeingia kwenye mapenzi, huoni kama tutakuwa tunajidanganya?
mimi sioni kama kuna effect yoyote.
Au kwa sasa hivi huwezi kuiona. Sababu kawaida ya mapenzi yana vitu vingi sana ambavyo vinakuja. Inaweza ikatokea kwamba siku inatokea labda ndio tumekubaliana mimi na wewe ni wapenzi tayari. Anatokea mtu Bwana Asmani pale anakuja anashika nafasi yangu. Mara Bwana Hamisi kule anakuja anashika nafasi yangu.
Kwa hiyo unaamini kwamba mimi nikiwa na wewe naweza nikawa na mtu mwingine huku, mtu mwingine huku.
Kwa muda ambao yani ulivyoanza uliponipa ile barua hautoshi kukufahamu wewe kwamba wewe ni nani. Labda wewe unaweza kuwa unanifahamu kwa sababu ndio uliniletea ile barua. Unaweza kuwa unanifahamu zaidi zaidi. Lakini mimi sijaona kwamba wewe ni nani. Unaweza kuwa Sham lakini ukawa ni tofauti na Sham yule ninayemfahamu mimi.
Mimi na imani tukiwa pamoja ndio utanifahamu zaidi.
Ah, see. Unanipa wakati mgumu ujue.
Kwa nini?
Ya, yani kuchanganya mapenzi na shule kiukweli kwangu ni sumu. Hebu tufanye hivi kitu kimoja. Tuvumiliane. Nafikiri si mbali sana. Huu mwaka mmoja tu uliobaki hapa. Sidhani kama itakuwa ni shida. Umeona? Hebu tufanye huu mwaka upite. Kama tutakuwa bado tuko pamoja, Mungu akituweka, basi tutaendelea na mahusiano.
Hapana. Mimi nakupenda. Sasa ukiniambia nivumilie, sidhani kama naweza nikaweza. Please.
Mimi akili yangu inalenga sana elimu. Sasa nikichanganya na hiyo masuala ya mapenzi tena, sijui fulani anatembea na wewe, sijui aje, tutakuwa yani kiukweli itakuwa sio sawa. Ndio maana nikwambia kwamba tuvumilie hata mwaka mmoja yani.
No.
Kiisha huu tumemaliza shule safi. Umeona?
Kwani mimi kukupenda wewe ndio uniambie kwamba leo usikie niko na huyu, kesho niko na huyu?
Hayo ni yatokanayo, huwaga yanatokea sababu wewe ni mwanamke na nikiangalia kiukweli wewe umebarikiwa, wewe ni mzuri kwa kweli. Na kama wewe ni mzuri, nashindwa kujiweka sawa sawa, yani kwamba nitasimamaje baada ya kuwa umetokea, yani imetokea kuwa kwamba wewe una mahusiano na mtu mwingine, kipindi hicho una mahusiano na mimi.
Kiukweli mimi nakupenda.
Na nafahamu kama unanipenda, lakini sasa tukijumlisha na elimu sasa, wewe ni kama tutakuwa kuna vitu tutapoteza, kwamba elimu inaweza ikapotea tukabaki na mapenzi. Mimi nilifikiri kwamba ni bora twende na vyote, twende na elimu, baadaye twende na mapenzi. Tutakuwa tumeweza kuvikusanya kwa pamoja vyote. Ni hivyo.
Hapana. Mimi najua kitu kikimanage hakina effect ya aina yoyote.
Na hapa ndipo nilipouamini ule msemo wa mwanamuziki wa kizazi kipya. Alisema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Shamsa, hivi teacher wa nani wa math huyu, huwa unamuelewa kweli?
Mimi waga namuelewa lakini mada alofundisha. Amna.
Mimi ananipa shida sasa. Ukorofi, ukorofi. Sijui ndo alivyofundishwa, sijui aje, yani simuelewagi kwa kweli.
Amna. Walimu wanafundisha wafundishe vizuri. Ni yeye tu. Unajua mimi nahisi ukorofi ni nature ya mtu. Ila shazoea tu ukorofi. Na lile somo anaenda.
Hamna, math yenyewe ngumu. Sasa mtu mwenyewe anaisimamia hiyo math tena naye awe mgumu. Inakuwa sio sawa. Mwalimu angekuwa kidogo ameshuka shuka kidogo.
Mimi naona bora hata yule mwalimu aliotoka. Yule ilikuwa kidogo afadhali.
Yule alikuwepo kwanza akiingia darasani wanafunzi tunafurahi. Yaani tunafurahi kabisa, tunakuwa fresh. Lakini huyu hapa I say.
Yaani nimekuwa akinifundisha namuelewa kuliko hata huyu. Yaani hadi sasa hivi nachukia ile somo.
Yaani afu ngoja nimekumbuka. Yeah. Hivi ni kweli unanipenda?
Kwani unauliza hivyo?
Yeah, wapo wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano lakini hawana mapenzi ya dhati. Ila wapo ndani ya mahusiano. Sidhani kama ni rahisi kuona kwa kuniambia kwamba utaponiambia kwamba nakupenda na mimi ndio nihakikishe moja kwa moja napendwa. Lakini inawezekana kwamba kuniambia kwako hapo nitakavyokuangalia usoni unavyonijibu nikapata majibu kwamba ni kweli napendwa.
Mimi nakupenda kwa dhati.
Kweli. Macho yako yananiambia kama ni kweli unanipenda.
Lakini hutaki kuamini.
Kuamini naweza nikaamini, na hata nisipoamini siwezi kukuambia kama sijaamini, bali itakuwa ni siri yangu.
Mimi nakupenda kwa dhati. Na naomba uelewe hilo.
Mimi nafurahi kusikia hivyo, na nafikiri kwamba hayo uliyosema yawe yanatoka moyoni kweli, yani isiwe ni unanidanganya.
Sikudanganyi.
Kwa mdomo ni kweli unaweza ukawa unidanganye kwa mdomo, lakini unavyojua wewe unanidanganya.
Sikudanganyi.
Kweli. Macho yanasema kwamba unanipenda kweli. Lakini moyo wangu unavyoniambia sasa, kutokana na upana uliochukua moyoni mwangu, kiukweli nahisi kama unaniongopea. Hebu nipende basi.
Wewe jiamini kwenye moyo uko peke yako.
Kweli.
Ndio.
Mimi nikushukuru, lakini nisingependa niwe ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kukukosea. Labda nikuulize, ni kitu gani ambacho ukiwa kwenye mahusiano haupendi mwenza wako akifanya?
Nisichopenda usaliti.
Usaliti. Aha. Haupendi ufanyiwe usaliti,
Yes.
ila wewe unapenda kusaliti.
No. Yaani ninachoamini kuwa kitu usichopenda na wewe usipende kumfanyia mwenzako. Kwa mimi sipendi kusaliti na mimi na sitakusaliti.
Ah. Unajua nilielewa tofauti kwamba haupendi kusalitiwa, lakini wewe uoga unasaliti.
No. Haiko hivyo.
Kiukweli binafsi shule naipenda sana. Jitahidi sana sana sana. Usinivuruge. Ukinivuruga maana yake umevuruga maisha yangu.
Haitotokea hivyo.
Kweli. Nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nakupenda tu.
Kweli.
Siwezi kama nitakusaliti.
Yaani kwa maneno hayo unayoniambia, moyo wangu unaniambia kwamba
Moyo wako?
ndio.
Bora nisisikie unaongea.
Usikilize. Tua.
Sijasikia chochote. Nimesikia tu inalia ti ti, sijasikia maneno yote.
Basi hiyo ti ti kuna maneno ndani yake. Kweli. Ngoja nikutafsirie sasa.
Kwa siku hizi ushakuwa mkalimani.
Yeah. Unasema hivi.
Sijaona mwanamke au msichana yeyote ambaye anakuzidi gete. Kweli nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unavyoniambia unanipenda say basi yani. Vunja vunja
Nakuvunja ni?
nalegea. Wanaimbaje?
Sauti yenyewe mbaya.
Wewe, mimi najua. Sikiza.
Yaani wakikupeleka studio wanakurudisha.
Nalegea.
Bado.
Jamani, sema mistari tu ndio imenitoka, lakini kwa kweli najua.
No. Kuimba hujui, kuimba hujui.
Acha.
Yaani ukiimba badala shabiki wakae.
Wanaondoka jamani. Basi.
Ooh. Mm, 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 mm. Mwenye kisu kikali ndo ula nyama ya kweli, nimeamini. Mimsela kapuku, sina kitu, utanipendea nini? Sina dola tu, nina chenchi, we utanunua nini?
Mwanangu Jafari,
Naam mama.
kwa kweli namshukuru Mungu sana
Ndio mama.
kupata matokeo ya kusema kwamba umepasi. Nina furaha kubwa sana mwanangu.
Ni kweli mama, kwa sababu ndio mwanzo wa ndoto zangu kutimia kwa kweli.
Yaani nina furaha na mimi kubwa sana moyoni mwangu.
Ni kweli.
Sasa usia wangu ni huu.
Ndio mama.
Hakuna mtu bila mtu mwingine.
Ndio mama.
Huko unapokwenda mjini ukajifanye wewe ndio wewe, utakosa mengi mwanangu. Ushirikiano ni kitu bora sana. Alisema kuna methali moja ya kikwetu inasema hivi, ibisuma inasumbana.
Ndio mama.
Kwa hiyo ukifika huko ukijifanya wewe ndio wewe, utakosa mengi baba. Naomba uwe karibu na wenzio, uwe karibu na jamii, utapata mengi sana. Halafu lingine mwanangu, si unajua huko mjini mwanangu, huko mjini warembo ni wengi, tena ni wengi kweli kweli.
Naam.
So hawa hapa unaowaona watoto wa majirani wanajivalia kaniki. Sasa kule wako wenye kuvaa vipedo, wenye kuvaa masuruali. Uache kilichokupeleka cha masomo, uanze kazi ya kuangalia wanawake. Si unakumbuka kama gonjwa la ukimwi lipo?
Nafahamu mama.
Ndiyo baba, utaletwa hapa, mabega yamepanda juu kama nyumba iliyopandishwa kenchi. Ninakuomba uwe makini mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa
Ndio,
na nakuahidi sintokuangusha mama yangu. Mimi naenda, lengo ni kwenda kusoma.
nashukuru sana.
Sidhani kama hayo yatatokea, na namuomba Mungu kwa kweli anisaidie asije yakatokea hayo.
Nakuombea kila la heri mwanangu. Mwenyezi Mungu akusaidie kwenye masomo yako.
Amin mama. Mimi nashukuru mama, maana bila dua yako kwa kweli sidhani kama huko ninaweza nikaenda nikafanikiwa.
Sawa sawa.
Kamwe maneno ya mzazi mwenye busara hayafi. Maneno ya mzazi mwenye busara hayafi.
Sikiza nikwambie. Shule tumefata kusoma. Shule sijafata kupigana na walimu. Umesikia?
Kwani mwalimu akufanya?
Kwani wewe hujaona kilichotokea? Yaani eti mimi mwalimu wa kunipiga eti sababu yako? Eh?
Si uko hujaandika notes?
Wewe ndio sababu sasa.
Ah?
Wangapi ambao walikuwa hawajaandika notes darasani?
Wametoa sababu.
Mimi sijatoa sababu pale.
Mnajuana bwana.
Wewe ndio msababishi. Wewe ulikuwa una mahusiano na mwalimu.
Yeye ananifuata, mimi si.
Ah, sikiza nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe yameisha. Umesikia? Yameisha. Yaani sitaki, yaani nakoseaje?
Unanikosea. Nakupenda.
Ah, sio kweli. Kwa sababu haiwezekani mimi yani mimi nimekuwa sasa si nimekuwa mtu gani darasani hapa.
Uli?
Karibu.
Ndio mzee.
Karibu. Ah, bwana Abu karibu.
Ndio mzee.
Karibu sana bwana. Salama salama. Namshukuru Mungu kabisa.
Dogo vipi yupo?
Ah, yeye yupo amejipumzisha.
Ndio mzee.
Ndio.
Sasa hapa kuna hesabu ambayo iko hapa ya hii giza nzima imepita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna katika mitumbo mitano hivi vipe vitatu ndio vimetuokoa.
Sawa. Ndio.
Hii miwili mapato yake yalikuwa sio mazuri.
Sawa sawa.
Hapa kuna hela imepatikana hapa, jumla yote hapa ni kama milioni 17.
Milioni 17.
Ehe, yani ameingiza.
Yaani hiyo ni baada ya kuwa umetoa nani matumizi yote yale?
Hapana, yani hapa ni yote ambayo imeingia kwa mitumbo yote, mapato yote.
Yote haya ndio mapato yote kwa ujumla.
Sawa sawa.
Aha.
Hali ilikuwa sio nzuri.
Sawa sawa.
Ndio ambayo imepatikana mzee.
Ah, basi vizuri, si unajua kama giza juzi mmefanya vizuri sana.
Baba.
Nao.
Ah, nakuona uko na Anko Chuji. Leo kaja kutembelea.
Eh.
Napenda sana kukutania.
Haya. Baba, sisi tunatoka mara moja maana tulikuwa tunajisomea ndani.
Nao. Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo naenda kwao na rafiki yangu hapa. Mama akija, mwambie sikawii.
Ndio. Haya, asante, asante.
Haya mzee, tunaenda.
Haya, asante, asante.
Haya.
Karibu tena, karibu tena.
Haya.
Haya, asante.
Ndio.
Basi nafikiri hiyo usijali sana. Sawa, usijali sana sababu kazi ambazo zinazoendelea huwa ni nzuri sana.
Ndio.
Kumbe ni kawaida ya uchumi huwa ni hata uchumi wa nchi kwa nchi, unajua tena huwa unapanda na kushuka, dola zinapanda na kushuka, hata mapato pia ndivyo hivyo.
Sawa, lakini
Kumbe usishangazwe sana na haya mapato kuwa hivi. Nafikiri tayari kukosa kwetu safari hii yawezekana giza ijayo ikawa ni kwa ajili yetu.
sawa.
Hilo usijali sana. Sawa sawa.
Sasa hapo kuna mtoko katika 17 zimetoka kama milioni 6.
Ndio. Sawa. Milioni 6.
Kwa hiyo 17 imebaki 11.
Sawa sawa.
Na hela ambayo imepatikana kwenye balance hiyo tayari nishakuingizia kwenye akaunti yako.
Sawa. Ah, basi vizuri, umefanya vizuri.
Sawa mzee.
Ndio maana nakukubali sana. Basi vizuri, hilo ndio nilitarajia.
Ndio.
Ehe, ili nikae najua kwamba huku kuna nini, huku kuna nini. Basi nafikiri hapo tumemaliza.
Sawa, na shida mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ngoja niendelee na majukumu mengine.
Haya, asante asante.
Ah, nashukuru.
Karibu sana.
Busara, heshima na uaminifu ni silaha pekee ambayo haijawahi kuundwa na mzungu wala na mja wa aina yoyote, ila ni zawadi kutoka kwa Mungu kumpa mja wake. Je, zawadi hiyo unayo?
Mama. Mama.
Be,
Uko wapi?
niko huku jikoni.
Mama, ngoja nitoka mara moja nitakuonana na rafiki yangu.
Be. Wapi tena mwanangu saizi?
Naenda kuonana tu na rafiki yangu maana sikawii lakini naye
Ah, nilijua leo Jumapili tunashinda wote hapa nyumbani mwanangu.
kweli bi mkubwa sikawii, naenda narudi mama.
Usichelewe basi mwanangu.
Ah, mama.
Si unajua shughuli nyingi hapa nyumbani.
Hata usijali.
Haya, wahi mwanangu.
Haya, haya.
Haya. Nilijua umeshaenda kuzurura.
Hamna mama, nimekaa hapa kuna vitu fulani navisoma soma mtihani.
Maana yake wewe naye kwa kuzurura.
Unajua kutembea ni vizuri, lakini lazima nikumbuke elimu sababu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo siwezi kuzurura ovyo.
Soma mwanangu. Hapa hamna ulisi mkubwa tofauti na kusoma. Maana yake nyinyi watoto wa kiume nao mkishaona baba zenu wana hela, hamna kingine. Wewe mtakimbilia kwenda kuvuta bangi kwa sababu ukijua nikimuomba baba 10,000 atanipa, nikimuomba 50,000 atanipa. Hapana mwanangu. Ulisi wa kwanza ni elimu. Mali baadaye.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia upeo na alifahamu hilo. Lazima nipambane kwenye elimu ili Hapa alipofikia baba, mimi niwe zaidi yake.
Ndiyo. Nitashukuru mwanangu. Si unajua mimi mwenyewe nakutegemea wewe hapa.
Najua hilo mama.
Unaona babako mwenyewe uzee huo ushamtangalia. Unapata ukimuuliza kitu hakumbuki.
Na kingine mama, mimi nikizuia sawa. Nilikuwa naomba niende katembee kijijini kule kwa na rafiki yangu.
Kwa hiyo na Jafari ndio mnataka kwenda kumalizia likizo? Si unajua babako hapendagi wewe utoke.
Najua hiyo.
Kama babako atakubali basi.
Ah, mimi najua huwezi kuniangusha.
Haya.
Haya.
Mimi nipishe huko na kazi zingine.
Ah, mimi niko hapa.
Haya. Kujipa tabu, si ukalale?
Ah, nimechoka bwana.
Alafu nilikuwa nimesahau.
Umesahau nini mke wangu?
Ali alisema likizo anataka kwenda kuimalizia kijijini kwa na rafiki yake.
Kwani likizo tayari?
Unajua hata kama likizo tayari mume wangu.
Ah, kwa kweli nilikuwa sina habari kabisa.
Wewe naye umezeeka.
Nimekula chumvi nyingi mke wangu.
Hapana mume wangu.
Nimekula chumvi nyingi sana. Basi mke wangu kama na wewe umeridhia basi watakwenda.
Ah, haina tatizo mume wangu.
Haya, asante mke wangu.
Ah.
Baba, karibuni. Habari za huko?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni baba, karibuni. Karibuni sana baba.
Asante mama.